Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Waswahili wanasema kidile mwali kivika na asiyekuwa na mwana bebejiwe. Na tarehe 3 mwezi wa 7 ndipo ambapo mzizi wa fitina unaenda kukatwa kati ya Simba dhidi ya Yanga, dabi ya Kariakoo. Wanaume wawili wa shoka kukutana, majanti mawili wa jiji la Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla wanakutana katika dimba la Mkapa. Nani ataibuka mshindi au nani atalia zaidi? Nipo katika tawi la Simba Maendeleo, nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Ili ni tawi kubwa kabisa hapa Dar es Salaam, na nimesema nikite hapa alafu baadaye nitaenda katika kwa watani wao Yanga Afrika, nitaenda kuzungumza nao vile vile. El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika kurasa wangu wa Instagram natambuliwa kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambuliwa kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambuliwa kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa wa kwanza kabisa kupata notifications zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Maeneo ya Fire ndio ambapo nimetia kambi leo, na Simba Maendeleo ndio tawi ambalo leo limelibariki kuja kuzungumza yale ya kimichezo, kuja kutupa ngenga zile za Simba. Ngenga zote zinapatikana hapa leo. Twenzetu.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Unaingia na gia gani kwenda kumaliza mtani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu wamekubali kuingia. Siku ya tarehe 3 Mwenyezi Mungu akipenda, basi inshallah sisi tutapata matokeo.
Kwa nini mnaona mtapata matokeo kirahisi? Kwa sababu Yanga nao inaonekana tayari kuna nguvu kubwa ya ushawishi ishakuja pale. Manji amesogea, mkutano mkuu kama ulivyouona vile, shangwe ilikuwa jingi sana, mabadiliko amekubali. Unaona sio chachu ya nyinyi kwenda kupata kupata shida kidogo kupata matokeo katika mechi hiyo.
Sio kweli. Kwanza sisi tunajivunia timu yetu. Tuko vizuri. Timu yetu iko vizuri. Benchi la ufundi liko vizuri. Mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club tuko vizuri. Pia sisi ukimtaja Manji mimi nakusikitika sana. Manji ndo anaocheza. Alafu kwanza mimi timu yao sioni mchezaji gani ambaye atashindana na timu yetu.
Si wapo akina Michael Sarpong?
Sio kweli. Hata sikuona ana goli ngapi yule.
Ana goli ngapi sana anafunga? Lakini si alishawahi kuwafunga yule?
Anakuuliza ana goli ngapi? Nakuuliza ana goli ngapi? Sema ana goli ngapi katika msimu huu afu mimi ndo nitakujibu.
Ana goli 4 hadi 5 hivi.
Sasa 4 hadi 5 atashindana na nani? Miquissone au atashindana na nani? Anapitwa tena Morrison. Sisi timu yetu nzuri, wachezaji wetu wako vizuri, tunajiamini. Na kwa matokeo hayo sisi tarehe 3 magoli 3, pointi 3, na ingekuwa vizuri iwe saa 3 basi jambo lingekamilika.
Saa 3 usiku tena?
Lakini kwa kuwa saa 11 vile vile inagawanyika 3 3 3 inabaki 1, biashara imemalizika.
Kwa hiyo unaona mapema kabisa unakumgaragaza mnyama.
Mapema kabisa anakufa. Kwanza tunatoa angalizo. Tunatoa angalizo kwa sababu watakapokuja tushaongea na meneja wa uwanja, tushaongea na mkuu wa kituo cha Chang'ombe polisi. Kwa hiyo atakapofika gari lao litakapoingia ndani tu, mageti yanafungwa, funguo anapewa OCD mpaka mpira ukiisha ndio anafunguliwa.
Sasa kama una gari nyingine je?
Hawezi kuwa na gari nyingine, labda wakimbie kwa miguu yao, na hata kimbilia wapi wakati mageti yote yamefungwa? Yaani sisi tunawasubiri waje kula kichapo. Yaani kichapo kinawahusu.
Shwari shwari.
Wema kabisa. Mbona kama mnyonge vile, Bibi Simba hajaongea vizuri nini?
Kwema kabisa. Hapana, si unajua huku kwetu huku kama tupo Ulaya baridi muda kama huu hapa, afu kidogo bado hatujapasha. Kwa hiyo kidogo lazima kama kawaida.
Tutapasha lakini hapa. Tutapasha hapa.
Kama kawaida.
Bwana vipi unaizungumziaje tarehe 3 mwezi wa 7 hapo kesho kutwa?
Tarehe 3 kibajaji.
Kwa maana gani sasa?
Temeke. Goli 3. Kibajaji si unajua na matairi matatu.
Goli 3.
Wanapokea 3 bila.
Lakini Yanga wenyewe wanasema kwamba katika msimu ulioisha wamepata pointi 4 kwenu, nyinyi mmepata pointi 1 tu, kwa maana ya walifungeni mchezo mmoja mkatoa sare mchezo mwingine. Kwa hiyo jinsi ambavyo mnaonekana na hata msimu huu vile vile mechi ya kwanza nyinyi ndio mmeomba omba maji.
Hapana. Hiyo inajieleza. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wale hawana cha kufanya. Kwamba sisi tulikuwa tunawasubiri na tutakachowafanya, kwa sababu walikuwa wanatukwepa, sasa wameingia kwenye mtego.
Wanasema hawajawakwepa, wanasema kwamba nyinyi mmechelewa kufika uwanjani.
Hapana. Sio kuchelewa, kwa sababu wao sio, tunataka tuone nani alomkimbia, atakayepigwa akamkimbia mwenzie.
Atakayepigwa kumkimbia mwenzie.
Sasa sisi tunataka tuwaoneshe tunampiga, afu dunia itazungumza kwamba yeye ndo alokimbia.
Bwana wanasema ni ya kweli? Labda nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mapema. Mimi naitwa Saidi Abdalla.
Wewe hujaniambia majina yako mzee.
Mimi naitwa Omi Migoma.
Omi Migoma. Wewe ndo mzee wa kupiga piga vitu vyetu pale.
Ushinde nje na ndani.
Ushindi nje na ndani. Bwana, tarehe 3 unaionaje hiyo?
Da, tarehe 3 mapema tu anakufa Yanga.
Anakufa goli ngapi?
Goli 3 bila.
Nimepita sehemu nyingi sana kuhojiana watu mbalimbali, lakini watu wa Simba wanasema kwamba ushindi wa goli 3. Ushindi wa goli 3 una siri gani ndani yenu?
Da, tumejipanga, tuko vizuri na mwenye mpira wetu tunauona, yani.
Mpira gani?
Si ule mpira biliani. Yaani lazima ufungwe, yani utake usitake, lazima tukufunge.
Bwana Hao ni maneno yao watu wa Simba, lakini pembeni yake vile vile yuko shabiki mwingine wa Simba Sports Club. Labda nikutambue kwa majina yako.
Naitwa Felix Sunzu.
Huyu au?
Felix Sunzu unayemjua wewe, mfunga magoli wa zamani. Ndio mimi hapa.
Bwana, unaizungumziaje tarehe 3 ya Jumamosi?
Tarehe 3 mimi naisubiri ifike. Yaani huo muda utakaofika najua watapigwa tu. Hawezi kuacha kupigwa. Hatufanyi makosa kama mwaka jana. Kwa hiyo kupigwa kupo pale.
Mwaka jana amefanya makosa gani?
Tulifanya makosa kuwapa pointi 4 zile, ni kwamba ni makosa makubwa. Kwa hiyo hatutarudia makosa. Tumesharekebisha makosa na tutawapiga tu. Yaani
Mechi ya msimu ulioisha, mechi ya kwanza ilitoka sare. Mechi ya pili mkafungwa bao 1-0 la Bernard Morrison. Na msimu huu mechi ya kwanza ilikuwa sare vile vile. Huoni kwenda kupata kipigo tena chingine cha kutoka kwa Yanga?
Hapana, kama nilivyokuambia makosa tulifanya mwaka jana. Mwaka huu hatutarudia makosa. Kwa hiyo kufungwa watafungwa tu. Kwa sababu mtego wetu tuliotega wameshafika, basi lazima wafungwe.
Wana Yanga wananiambiaje?
Sana.
Wana Yanga wananiambia kwamba wana kampeni yao ya kuchanga nauli ili kuhakikisha kwamba nyinyi mnawahi mapema kutoka Bunju kuja uwanja wa Taifa ili msichelewe mkakuta washaondoka tayari. Mnaona kuna kuchelewa tena au nyinyi mtawahi zaidi ya Yanga?
Yaani saizi hatutokei Bunju, tutatokea uwanja wa Taifa, ndo watashangaa.
Mimi nasema natokea
Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa pale pale.
Taifa kuna kambi ya Simba pale.
Au utajua hapo hapo.
Baba utajua wewe. Utajua wewe, tutatokea Taifa pale pale. Kama tutachelewa au tutawahi, lakini mimi nakwambia wanapigwa.
Bwana Bibi Simba, umekuwa mwenyeji wangu hapa, lakini pembeni pembeni kule siwezi kupata shabiki mmoja wa Yanga kaja akazungumza mawili matatu.
Oh. Ndio. Utopolo wapo wengi tu.
Hebu nitie mmoja hata wawili.
Lakini kwanza kwa nini usiwape heshima washabiki wa Simba au uanze kuwapa washabiki wa Simba?
Hebu nitie mashabiki wa Simba kwanza.
Doto njoo, Mwindi njoo.
Nitie mashabiki wa Simba, nitie wala.
Njooni hapo, Mwarabu njoo, njooni muongee kwanza. Baba Ubaya njoo.
Nitie mashabiki. Bwana njoni tuzungumze kidogo hapa.
Njooni muongee kwanza washabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wamekimbia. Hebu nitie shabiki wa Yanga.
Njooni.
Nitie shabiki wa Yanga, nitie shabiki wa Yanga.
Mmekimbia. Jose njoo. Baba Ubaya njoo ongee.
Bwana Jose njoo bwana, Jose njoo bwana.
Baba njoo ongee kwanza.
Jose njoo. Unampisha kidogo Jose hapo kidogo hapo.
Ngoja baba Ubaya.
Jose kako hapo bwana Jose. Bwana, mnakimbia sana, kwa nini mnakimbia?
Bwana, kwanza mimi nataka nijitambulishe majina yangu au jina langu maarufu. Bwana, mimi naitwa Joseph ATZ au jina lingine ambao wamenibatiza maskani naitwa Doctor.
Wanakuita dokta. Dokta, mna timu yenu inakimbia sana. Kuna kitu gani cha ajabu ambacho mnaogopa kutoka kwa Simba Sports Club?
Baba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua hawa Simba ndugu zangu afu watani zangu, lakini wanaongea sana. Kuna kauli moja ulimuuliza Bisimba hapa kwamba kuna nguvu imeongezeka Jangwani pale. Itakuwaje tarehe 3? Wao wanakuambia tarehe 3 magoli 3 pointi 3. Lakini mimi nakwambia bro, pale kuna kauli moja nakwambia mwaka jana walipoteza pointi 4. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yaani ilivyokuwa mechi ya kwanza sare, mechi ya pili wakapigwa. Na kama ilivyo mpaka sasa hivi mzunguko wa kwanza nini kilitokea sare, au sio?
Mfungaji wako nani wewe? Mfungaji wako nani?
Ah, baba, kuna
Kwani Simba mfungaji wako nani?
Ami wengi tu, Morrison yupo, Miquissone yupo, Boko yupo. Yaani sisi hadi mabeki.
Safari hii Morrison anacheza?
Yaani watu wote wanacheza.
Mbona upande wangu ananiambia kwamba Morrison bado ana kesi?
Kesi ya nani?
Si kesi ipo huko.
Hivyo wao kila siku tu hao, unajua kuna kitu kimoja watu wa Utopolo wanapenda sana kuwaaminisha washabiki wao. Inapofika mahala tu wanapojua hii dabi, basi wanaaminisha washabiki wao ili mradi wapunguze punguze makali yale ya jambo lao ambalo wanataka kulipata kipindi. Sasa hivi Morrison watamfahamu.
Bwana Morrison anasema mtamfahamu na sasa ndio kibao kimegeukia kwenu sasa hivi.
bwana brother, sikiliza nakwambia mimi na mashine zangu pale kadhaa, yani nikikutajia hapa wenyewe wanaweza bana we.
Nitajie tatu, nitajie tatu.
Kuna mashine moja pale anaitwa mtu mbaya Tuisila Kisinda, wenyewe wanamuita Turbo.
Hamna kitu, hamna kitu.
Huyo Onyango mwenyewe anamjua, mimi nakwambia.
Anamjua kivipi? Anamjua kivipi?
Ah, unauliza tena kwani Morrison Legwela alipo baba, yani kwanza yule mtu mbia anazokimbia, yani ndo maana inaitwa Turbo.
Nihadisie sasa hapa.
Au sio?
Simba yule kaumia mkono Shiba.
Pale kuna mtoto Mzanzibari sasa hivi mwenyewe unajua baraka analofanya, anaitwa Faisal Salum Abdalla
Nani huyo?
Hamna lolote mrogaji huyo.
Toto, mtu mbaya sana huyo. Au sio baba? Kuna mtu mwingine pale bwana anaitwa
Hajui hata wachezaji wake.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba, lakini hapa ndani vile vile kolabo pamoja na Yanga.
bwana.
Naenda kuzungumza pamoja na wadau. Hili ni Vanga tu ambalo kwa ufupi kidogo likiendelea kuendelea hapa ndani ya maeneo ya Upanga Magharibi, maeneo ya Faya, lakini tawi la mpira maendeleo ndio limenikaribisha mimi wale kapitano na bora kabisa kwa kutokea. Mimi nasema kwamba sina timu jamani. Msinione nipo katikati hapa nacheza, lakini mimi sina timu yoyote. Nyuma kamera ni mwanangu Side. Kama ungekuja shika kamera basi ungemwona katikati naye hapa anacheza. Hey. Fika hapa bila ya wewe kutukaribisha, basi tukaribishe kidogo.
Karibuni sana, mkaribia hapa ndio mkoa wa Upanga Magharibi. Karibuni kwa tawi la mpira maendeleo Wasafi.
Au sio? Eh bwana, tarehe 3 mwezi wa 7 huu Jumamosi.
Naam.
Mambo yanaenda kutokea pale. Kitu gani ambacho mnaona cha ziada mnaenda kukionyesha?
Yaani kitu kizazi cha kuonyesha pale kuwafunga utopolo tu ndio la jambo letu la muhimu tunaenda nalo pale. Hamna lingine kuzidi kuwafunga utopolo, hatujui kama sisi ndio wakubwa wa Tanzania hii.
Kitu gani ambacho mnajiamini nacho nyinyi?
Najiamini kwa uwezo wa wachezaji wangu, nawaamini wazuri wote. Hamna mchezaji kule yani kama watoto wadogo ameokota kama Tandale kama wale wakuta hao hapo mtaa tatu hapo. Sio wachezaji wetu tunajiamini wapo kama ilivyo.
Au sio? Kwa hiyo tarehe 3 mnaona kabisa ni mambo
Wepesi kabisa yani.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.